Shirika akamuuliza Valeria Moshili Shirima, wampenda Yesu? Kasema ndiyo mama. Wapendwa taifa la Mungu, tumekusanyika hapa ili kumsindikiza na kumwombea dada yetu Valeria. Ni siku nzito sana kwake. Ni siku ambayo kama nilivyopenda kumchagulia somo la kwanza, ni siku ya furaha kwake. Nami nadhani mambo yaliyomweka Sister Valeria katika utawa huu mpaka leo, la kwanza ni hili la Injili ambayo Yesu alikuuliza wakati wa nadhiri za kwanza kupitia sauti ya mama mkuu Valeria Moshili Shirima, wampenda Yesu? Ndiyo mama. Tembea mbele. Ukasogea mbele, ukaweka nadhiri zako za kwanza. Na hiyo siku nadhani ndoto za sikio ulikuwa unaota tu, yadhani hata siku iliyotangulia ulikuwa unaitika huko kitandani ukidhani kwamba umechelewa. Kumbe hujachelewa. Hata mimi na mapade hapa tuliitika. Bahati nzuri mimi nilikuwa peke yangu, kwa hivyo hakuna mtu aliyesikia. Wengine unaitika tu huko altari usingizini, unasikia watakao pao daraja upande wajongee mbele. Shema sasa nipo, unaitika kitandani nipo, kumbe umelala. Hujaamka bado. Mara nyingine unaota umechelewa, unaamka, unaangalia saa inakuwa kumbe ni saa 10, saa 6 usiku, nadhani 12:30. Mama, nimechelewa, unaenda kuoga haraka, bado nenda kalale tena. Nadhani hizo ndoto zilikuwa kwa nyingi kwa Sister Valeria. Akakuuliza mara ya pili wakati wa nadhiri za daima, Valeria Moshili Shirima, wanipenda? Sema mama, si unaniona hata niko mpaka leo nampenda Yesu. Songa mbele. Juzi akakuuliza tena mara ya tatu kama kwa Petro, Valeria Moshili Shirima, wanipenda? Na wakasema naam Bwana, wajua kuwa nakupenda. Na anamalizia na maneno haya haya sister. Mara ya nne akuulizi tena, maana wakati huo utakuwa huna hata meno. Ukiwa na miaka 50 ya utawa, ushukuru Mungu sana kama utakuwa bado una meno. Anakuuliza Valeria, unanipenda? Naam Bwana, unajua kwamba nakupenda miaka yote. Na hiyo una bahati, atakuuliza tena. Lakini umemthibitishia mara hizo tatu wampenda. Tunakupongeza kwa kurudia hizo mara tatu kwamba unampenda na uko tayari kutumwa mahali popote. Hongera sana Sister Valeria. Cha pili kinachomweka Sister Valeria katika utume huu ni furaha. Sister Valeria ni mtu wa furaha. Ukikutana naye unakutana na tabasamu kwanza. Ba mama, hongera sana. Kuna wengine ukikutana unakutana mdomo wa chini umezidi wa juu. Na kwa kazi aliyopewa sister ya kuwahudumia wagonjwa, wagonjwa wanapata mara tatu. Hongera sana sister, wanapata mara tatu. Wanapata kwanza dawa, wanapata pili upendo. Maana unajua kuna mtu mwingine anakudunga sindano kama anadunga mti. Maana anakudunga kwa hasira, unauliza jamani, na hii ni nyama. Maana kuna wakati fulani mtu mmoja alikuwa anadunga watu sindano mfoleni kubwa kabisa. Anapaka pamba wote, tena ameshashusha suruali nusu. Anapamba wote alafu anakaa mbali analenga tu. Tenge, tenge, ayaya, ayaya. Lakini nadhani Sister Valeria anasema sindano sindano taratibu na tabasamu kidogo. Kwa nini mgonjwa asipone? Hongera sister. Kwa hivyo anapata dawa, anapata mapendo, anapewa na furaha. Je, inawezekana mtu akawa au padre au sister alafu haupendi upadre au sister wake? Inawezekana? Mimi nimeshaona.
Ni padri lakini kila siku ananung'unika. Na kila anapopangwa ananung'unika. Akipangwa cathedral amenipanga mkanisa mkubwa mno. Akimpanga huku Mtimhoo, huku ni porini. Akimpanga sijui nani barabarani mno, magari yananisumbua. Hakuna atakacho cha kulalamika. Yaani huo utume kwake ni shida tu. Hawezi kuupokea kwa furaha kwamba sasa nimeupokea kwa furaha, nimependa mwenyewe. Jumapili iliyopita ilikuwa ni Jumapili ya furaha. Basi watu wamekaa kanisani, na unajua makanisa yetu mazuri, wanaume wanakaa upande wao na wakina mama wanakaa upande wao. Wanashukuru kusudi hata wakati wa kutakiana amani mtu asije akakutana na mkewe akamtakia amani. Sasa siku hiyo nikasema naomba wakina mama muambie, muulize, nenda kwa mmeo mwambie tufurahi siku zote. Wakaniambia leka nani? Mmoja akasema kwa sauti, baba mmoja akasema kwa sauti, hicho kinanda nipeleke wapi? Yaani kaka ameshakuwa kinanda. Na mwanamke mmoja akasema huyo mlevi wa gongo achana naye. Kuna watu wengine wamefanya uchaguzi mbaya katika maisha. Unajua kuna vifurushi vya boda hivi. Kuna cha paki ya wiki, kuna paketi ya mwezi na kuna ya daima. Sasa watu wengine wameingia katika ndoa au katika utawa au upadri, wamechagua kile kifurushi cha huzuni kwa forever. Kwa hivyo kila siku akiamka ni huzuni tu, mdomo wa chini umezidi wa juu. Kila mara anaangalia maisha kama mtu aliyepigiwa simu anamwambia niongezee salio. Mtu anasema hello, niongezee salio, toka hapa. Ameshabadili mwelekeo. Sister, nakupongeza. Nilipokutana na wewe niliambiwa tu ni sister mwenye furaha. Sikuwa nimemuona, alipokuja tu kunisalimia kaona huyu ndiye mwenyewe. Ile tabasamu lilikuwa pana mpaka huku. Kasema Mungu akupe nini tena zaidi. Hilo hilo. Na nasema sister, nimekuchagulia somo linalokufaa. Furahini katika Bwana siku zote, furahini. Ombeni bila kukoma. Hili sister aliendi bila kusali. Usiache kusali. Yeye Mungu aliyekuita, ambaye amekuhakikishia upendo wake mara tatu, yeye mwenyewe ndiye anayekuambia furahi daima. Furahi kwa sababu niko pamoja nawe, furahi kwa sababu nafanya kazi pamoja nawe, furahi kwa sababu unapotumwa niko pamoja nawe, sija kuacha. Hongera sana kwa utume uliotukuka wa miaka 25 katika utawa wa shirika lako. Hongera sana. Tunakuombea na mingine zaidi. Tunakuombea na mingine zaidi. Naona bado hiyo nguvu ya kufika 50 utafika bado unadunda vizuri kabisa. Hivyo hivyo. Nenda, usiongeze zaidi. Ukiongeza zaidi utashindwa kutembea, ukipunguza zaidi utainamia mbele. Hapo hapo. Hapo hapo. Natekeleza utume wako kwa furaha kabisa katika huo utume. Mimi niliye mzee na kukaribisha katika kundi la wazee. Karibu sana sisi, lakini si wazee wa kupandishwa darini. Ni wazee wa hekima. Wazee ambao wanashirika wengine wanapopata tabu, wakipata shida, watakuja kwako kuuliza, sister, tuambie siri ya furaha yako katika utume ni nini? Na mimi nitakuuliza baadaye, na mimi ninong'onezee, siri ya furaha yako katika utume na utumishi huu ni nini? Mimi naamini viongozi wako hawana shida ya kukupanga, kwa sababu ulimpa Mungu maisha yako, ulichagua mwenyewe maisha yako kwa furaha kabisa, na ukaitikia huo mwito wa Bwana kwa furaha. Na leo tunakuongezea furahi daima, sali daima, usimwache Bwana. Omba hasa nguvu za kuenda hiyo nguo ya 50. Enda hiyo nguo ya 50 kwa furaha kubwa kabisa, na hatimaye unapofika ukiangalia nyuma umwambie Bwana, kwa kweli kazi ulionituma nimeifanya. Tazama nimekuja Bwana niyafanye mapenzi yako. Hongera sana sister, Mwenyezi Mungu akubariki sana na kukutunza daima, siku zote uwe na hiyo furaha ya Bwana moyoni mwako. Hongera kwa miaka 25.